Lakini siku ya leo watu sio kuencourage, wana encourage watu wale wengine, na sio wote. Wengine wanatunga nyimbo ili wakaweze kuharibu ule mtu mwingine, ama maybe kukejeli mtu yule mwingine, ama maybe kufanya jambo lile ambaye halistahili. Bwana asifiwe sana. Lakini ukiwa mwimbaji, kwa maana kipawa hiki umepewa na Mungu, unafaa kipawa hicho wakati unaposimama na kumtukuza Mungu ama kuimba, kipawa hicho kikaweze kumsaidia mtu. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio kazi ya vipawa ambaye tunazopewa na Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. So wewe unaweza kuwa ni mwimbaji, wewe unaweza kuwa labda ni mhubiri, wewe unaweza kuwa maybe kuna jambo ambalo unalifanya katika nyumba ya Mungu, jambo hilo unalolifanya linafaa likamtumikie mtu huyo mwingine, sio lako sasa. Haleluya! That's unaona mhubiri hawezi tulia, anataka akuletee neno kwa sababu hiyo ndio huduma amepewa. Bwana asifiwe sana. Mwimbaji naye, uimbaji yule ambaye amepewa na Mungu, anafaa uimbaji huo uhudumie mtu mwingine. Haleluya! Hiyo ndio maana ya maandiko haya inasema kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama itumieni kwa kuhudumiana. Praise the Lord. Haleluya. Na uimbaji wetu sisi ambaye tuliokoka sio uimbaji kama wa watu wa dunia. Bwana asifiwe sana. Uimbaji wetu ni wa kumtukuza Mungu na uimbaji wetu ni wa kuhudumia yule mwingine. Kuna mtu ambaye anaweza sikiliza wimbo wako na alikuwa amevunjika moyo na akaweza kuinuliwa. Praise the Lord. Kuna watu pia hata wameokoka. Kuna mtu mimi najua aliokoka kwa sababu ya kusikiliza wimbo wa mtu, hakuhubiriwa na mtu, lakini alisikiliza wimbo na wimbo ukamhubiria na yule mtu akamkubali Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. That's why tunapewa hiyo karama. Jina la Bwana litukuzwe. That's why tumepewa that gift. Ni kipawa ambaye Mungu amekupea. Jina la Bwana litukuzwe. Na unapokitumia vibaya, maana sio chako, ni cha Mungu na kimepeanwa na Roho Mtakatifu, ana uwezo wa kukunyang'anya. Jina la Bwana litukuzwe. Ni kweli unaweza sikia kwamba unaimba, lakini unaimba wimbo ambaye hauna mafuta, hauwezi ukaguza mtu, hauwezi ukabadilisha mtu. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati unapojua kipawa hiki ni Mungu alichonipea, hakika utatumika, na ukijua mimi sio tu kuimba tu, lakini na hudumu. Bwana asifiwe sana. Na wakati utafanya hivyo, Mungu ataendelea kukubariki, ataendelea kukuongezea nguvu ya uimbaji, ataendelea kukupa ufunuo wa nyimbo zingine nyingi, ataendelea kukupa nguvu katika ile huduma unayehudumu. Jina la Bwana litukuzwe. So it is very important uchunge kipawa. Haleluya. Maana sio chako. Mungu hakukupea ujihudumie wewe. Haleluya. Wewe ni mtumishi, wewe ni mtumwa wa watu wale wengine, na kwa hivyo hicho kipawa kinafaa kitumikie watu wengine, na kwa hivyo wakati akitumikii watu unakosea aliyekupea. Jina la Bwana litukuzwe. Na tukifika mbinguni utaulizwa, nilikupea kipawa, ulihudumia nani na hiyo kipawa? Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. So hicho kipawa kinafaa kitumike vizuri. Praise the Lord. Na pia hicho kipawa kuna mahali ambaye kinafaa kitumike. Haleluya. Hakifai kitumike kila mahali. Hapana. Kipawa cha Mungu kina mahali ambaye kinafaa kitumike na kina wale ambaye kinafaa kitumikie. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na wakati utakapofanya hivyo utabarikiwa na Mungu ataendelea akikuongezea nguvu, akikuongezea nguvu. Haleluya. Kuna mtu mmoja ambaye wanasoma maandiko alikuwa anaitwa David. David alikuwa anafanya huduma na kipawa chake. Maana wakati Saulo alipokuwa anapagawa ama anapatwa na mapepo, Daudi alikuwa anaitwa.
Na wakati Daudi anapoitwa, Biblia inasema ya kwamba akienda tu acheze kinanda chake, zile maroho zinatoka ambazo zilikuwa zinasumbua ule mfalme. Bwana asifiwe sana. Nimeona kipawa cha uimbaji kikifanya miujiza ya kufungua milango. Bwana asifiwe sana. Tukiangalia tunaona mtu ambaye walikuwa wanaitwa akina Paul na Sila. Bwana asifiwe sana. Wakati walipomsifu Mungu katika hicho kipawa chao cha uimbaji, milango ya gereza ikafunguka. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Kwa hiyo kipawa chako ambayo umepewa na Mungu kinafaa kilete utukufu katika ufalme wa Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Iwapo Paulo na Sila waliimba, walimsifu Bwana na milango ikafunguka, hata na wewe unaweza ukasifu mtu aokoke. Unaweza ukasifu mtu aliyekuwa mgonjwa akapokea uponyaji. Unaweza ukasifu, na katika kusifu kwako watu ambao wamefungwa na minyororo ya shetani wafunguliwe. Jina la Bwana litukuzwe. So uimbaji ni huduma kama huduma zile zingine, na inapeanwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unafaa uichunge. Praise the Lord. Haleluya. Hatuimbi ndio tuonekane, tujulikane, tupate majina. Ni mazuri tukipata tukiwa katika kazi. Jina la Bwana litukuzwe. Ni vizuri kupata ukiwa katika kazi, lakini uchunge jinsi ambavyo unavyotumia kipawa hicho, maana mwenyewe anaweza kukikuji. Na ndiposa mnaona watu wengi kwa sababu ya kutokutumia vipawa vyao vizuri, wanafika mahali hata kama alikuwa na mwimbaji mzuri anasikilizwa na watu, anafika mahali anakatika. Hata nyimbo zake hata kama zilikuwa nzuri, zilisababisha tusimame, tuache kufanya jambo lolote tuwasikilize. Siku ya leo nakuta ya kwamba hata ukikuta ikichezwa unasikia ni kama tu haikusaidii kitu chochote, sababu mwenye hicho kipawa wakati alipopewa hakukitumia katika njia inayostahili. Jina la Bwana litukuzwe. So kwa hivyo hiyo kazi ambayo umepewa na Mungu unafaa uchunge sana. Haleluya. Maana inaweza kuwa baraka kwako ama ikose kuwa baraka kwako. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo kile cha muhimu zaidi ni wewe ambaye umeshikilia hicho kipawa ukaweze.
Haya, pigia makofi, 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 makofi. Amen. Sasa si unaona haongei sasa.
At least.
Ah, sijapea nafasi.
Alafu ongeze Ukisii ndani. Hiyo combination haiendani. Hawaoanangi. Nataka wa imagine unatembea kutoka upande alafu uongeze hasira. Hizo vitu zinaoana. Good. Uliza wale Wakisii wanatoka huko. Unaambiwanga, wewe utakuwa mke wangu ama utaki? Ni simple. Either you say yes or no. Simple. Patia Robert makofi mazuri jamani.
Yaani anasema Mungu akiri makofi buya gaki komoranchi.
Unaona umechoma? Unaona umechoma?
Mnafanya vile huyu amefanya, amesema muaketi mbili sama wako fanya hivi mikono namna hii, fanya mikono namna hii, fanya mikono namna hii, fanya mikono namna hii, pirigi sama wako, pirigi sama wako, 1 2 3. Tosha. Tuendelee.
Aya, nyenyekea. Sasa wale warembo wangu wako wapi? The ladies with the flowers, let me see you please. You have the handkerchiefs, you have the flowers, whatever. Let me see. Tembea kwa maringo mtoto, wewe mpatieko makofi. Muongezeko makofi tena. My sister umependeza. Alafu Georgina wewe ni mjanja, umetafuta light skin peke yake. Hutaki combination ya Waafrika kama Chote mama. Hey, yeah, my sister uko smart. Hey, songa upande hii. Upande hii, good. These ones are for our guests. Sawa? If you were invited as a guest, please, this one is for you. And this one is going for 500. Okay? So, I want to send this beautiful lady out there. Akija akikuongelesha, tafadhali kwa heshima zote, don't let her down, okay? Now the rest of us ambao tumekuja kusupport our sister Georgina, we are going here, sawa? This one is going for 100 shillings, okay? And if you don't have this, Hauko allowed kuwa hapa ndani. Sawa sawa? Hii ndo gate pass yetu, sawa sawa? So, my sister, sasa wamekupatia wewe. Naweza taka wewe ukuwe manager, but I need the small small girls. The ones wenye wanaweza kimbia warudi.
Amani Kenya, amani kwa viongozi, amani kanisani. Amani Kenya, amani kwa kila mtu. Ninaona ninataka amani. Ninaona ninataka amani. Ninaona ninaomba amani. Moyo wangu ninaomba upendo. Baba yangu ninaomba upendo. Sikia, naomba upendo, naomba furaha, naomba amani kwa kila Mkenya mahali popote pale. Kwa viongozi ninaomba, Kenya nchi ninataka, bunge letu tunaomba, serikali tunataka, tunaomba upendo, Kenya nchi tunaomba upendo. Kenya nchi yangu, tunaomba amani, tunaomba upendo kwenye serikali yetu na bunge letu. Tunataka amani. Kwenye serikali tunataka amani. Tunaomba amani. Nchi yote tunaomba amani. Makanisa
Umesikia? Ah, wewe DJ shika kwanza bwana. Shika kwanza, shika kwanza. Eh, baba. Ii? My brother. Sasa naomba kujua wewe uko kwa drums?
Naitwa Irene Nyaboke, nimeokoka kumtukuza Bwana. Tumekuja hapa kwa sababu ya Georgina, support huduma yake. Ukienda YouTube utafuta Irene Nyaboke, utanuka, utabarikiwa. Nataka niimbe wimbo ambao unasema twende ama mbele kuko sawa. Haya.
Ya saba. Kwa hivyo sasa mimi naona niende kwa saba. DJ, ulikuwa usaika hiyo kitu kitambo. Silichagua kangumu ya nini? Kama ukitaka, ngoja DJ, ngoja. Julie, kama ukitaka akae na nitoe hii niweke hapa. Nipe hiyo mic nikuonyeshe. Leta nikuonyeshe.
Ngoja, ngoja. Huwezi kuweka kura mara mbili. Kura inakuanga moja. Kura inakuanga moja. Huwezi vote mara mbili. You vote only once.
Okay.
Sasa
Sawa, 300 yangu iko hapa. Ya kuendelea.
haki mimi sitaki Irene aimbe, uongo mbaya. Irene huwezi imba, uongo mbaya. Simfanye kitu. Irene anaimba aje? Aje hata hajui kudance, unaona? Hadi anaangusha kelele. My brother, si unipe ile 250 nilikurudishia, nipe ile 50 akae chini. Ninajua umchukii. Na si hata mimi nataka Isaac hata mimi aendelee. Mimi na wewe tuko kimoja, nipe 250. Haina shida, sawa. Nipe tu. Mama si umbembeleze. Eh? Kwani leo nimeanguka pabaya? Ai, my brother, leta tu nitafikisha. Mama, leta nitafikisha. Ah, wewe wacheni bwana. Irene.
Umefika ngapi ya kukaa? Irene, umefika ngapi ya kukaa? Ya kuimba imefika ngapi?
Ai. Wewe shika hiyo kitu bwana. Haya aje.
Hiyo ni ya.
Hallelujah. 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 1, 2, 3, 4.
Haya, pigia Irene makofi akienda
500, 500, 4, 5, 6. Hey. Wako na 650. Wako na 650 wenye wanasema aendelee. Wenye wanasema aendelee wako na 650, tuko na 500. Hakuna mwingine anasema tu aache akae chini. Wewe weka hiyo kitu bwana, akae chini.
Haya, TJ.
Sudi Malikia, mama wa huko nyumbani Sago, lakini amelelewa Nairobi. Hata hivyo.
Wewe toka hapa. Ningependa tualike.
Mimi nimekubali hivi niongee vile nitaongea na mia. Nimejilipia, si ndio? Nimejitetea mimi sitafuata mambo mengi, si ndio? Moja.
Halo kanisa, hai. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Christine B. Niko hapa kusupport Georgina amenialika leo na tuweze kumchangia.
Karibu sana Pastor Pamela. Anataka sauti mingi. Saidia makofi! Makofi! Tatu. Dakika ni moja. Saidia yeye. Iendelee. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Hey! Hey! Makofi! Moja, mbili, tatu. Twende. Twende. Makofi. Twende. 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 Ah. Bwana asifiwe. Dada Pamela, God bless you so much. Mungu akulinde popote pale ufanyalo, Mungu akusaidie sana.
Penda sana uniite Abigail sasa, usiniite hiyo lingine. Ama chair lady nikiwa katika ABFM family. ABFM family, maybe mtu anaweza taka kujua ina maana gani. A inasimamia available, B inasimamia blessed, F inasimamia fantastic, M inasimamia ministry. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko na Madam Pastor Georgina, ni member wetu wa ABFM family. I have my secretary here, I have my member there, na kuna wengine ambao wametuambia wako njiani wanakuja, wakikuja maybe wakipata nafasi wataweza kuzungumza. Labda secretary atawasalimu tu kidogo.
Bwana asifiwe. Carol Eric, secretary.
Bwana asifiwe. Angela Member. Bwana asifiwe. GEORGINAH SITUMA. Twende please.
Mshamaliza bwana mai?
Natoa kwa Pastor Georgina kuwa sheria yetu ya ABFM hatutangazi.
Si tunataka ama hatutaki kutangaziwa? Tunataka kutangaziwa. Ni ngapi?
Kama nitaweza kutangaziwa, mwenye anataka kutangazwa kujua tumetoa pesa ngapi, tafadhali naomba 1,000. Wow.
Mnatoa 1,000.
Naomba 1,000 nitangaze.
Leta yako na sisi tutoe. Si ndio? Alete yake na sisi tutoe. Sisi tutatoa, tuko hapa kutoa pesa. Tuko hapa kutoa pesa.
Pesa. Sa.
Sikia. Na iko tayari kwa mkono. Kama unatoa yako na mimi nitatoa. Lakini tunataka kujua ngapi. Hii kikundi inatoa ngapi? Vikundi mjiandae. Kikundi yenu inatoa ngapi, msichana? Ndio wasikie mvua nguvu wa chui.
Na nataka nikuonyeshe message.
Onyesha, nitawatangazia saa hii. Yes. Kama hivi ionyeshe kubwa.
Kutangaza mtumishi, nafikiri for security purpose itakuwa vizuri.
Basi hapa tunalindwa na Mungu. Biblia inasema alindaye boma kama Mungu alivyo bado anafanya nini? Hapa tunalindwa na Jehova, si ndio? Wametoa shilingi 6,000. Makofi kwake, moja, mbili, tatu. Tena, tena. Kidogo. Hakutuambia kama ni mke wake. Masai ndio wewe kuna kituo hapo. Hebu cheki. Ati Masai hata hana kiuno. Hebu sikia. Hebu sikia hata Masai hana nini? Masai hana hata kiuno. Mwambie. Rudia.
Kama watu wengine hawajafurahi, nafurahia huyo ndugu sana, analeta sarakasi na pesa inapatikana. Kwa majina naitwa Titus Biketi, mimi ni mchungaji na hudumu kanisa la Amen Mission. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesikia mwito wa mama na tukasema lazima tukuje tusimame na mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumejaribu, tumepata bahasha hapa, tuko na shilingi 2,300. Mnaweza barikiwa na hiyo ama niongeze?
Tunapendana kuona kitu hapo hapo.
Subiri, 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 mtumishi, subiri, subiri.
Simama hapo. Jamani.
Amesema wako na pesa ngapi? Elfu ngapi? Two.
Hebu rudia.
2,300.
Hebu tuko mfano. Ongea.
Ngoja, songea karibu mtumishi, songea karibu.
Ongea karibu hapo.
Sasa 2,300.
Angalia huyo.
Amesema 2,300. My brother, hiyo pesa haijakamilika, hata wewe unajua. Hiyo pesa ni nusu, si ndio? Unapelekaje pesa nusu nusu bwana?
Wewe kweli, angalia hapa.
Ongeza hapo hiyo ya juu ifike 500.
Hii point ni ya
5,500. Alafu unajua sisi watu wa kitambi hatukozangi pesa. Sisi watu wa kitambi hatukozangi pesa. Ongeza hapo tu hiyo ya juu ifike tu ikamilike. Hiyo ni 2,300, si ndio? Aongeze 200 ifike 500.
Akiendelea kutoa kwa sema kwa moja mbili tatu. Ndio huyo anatoa. Moja mbili tatu. Ndio huyo anatoa. Tena ingine moja mbili tatu. Ametoa 50.
Amesema ameongezea baba yake 100.
Amepandisha nini? Amepandisha 50. Moja mbili tatu.
Mwingine akuje.
Ameongeza mzee 200. Moja mbili tatu.
Pastor, na ako na warembo, ako na warembo.
Ungeoa ungekuja. Karibia hapa kama ndio. Sasa tumecongratulate na tumesema thank you. Wacha Queen akwambie kitu. Ndio
Ni mkongo.
Antiakomandi. Hebu tena.
Nimeoa, nina watoto na wajukuu.
Ameona nikimpea mama hapo. Okay, pitisha pesa pale. Uwahesabie. Wasaidie. Nilikwambia nataka mpaka hajakutoa.
Ndio huo ni wako.
Tuweke hii ya tembea haraka haraka, tu save time tafadhali. Tuweke tu apate kwa kukanyaga aingie, tu save time. Let's save time tafadhali. Tu save time tafadhali. Tu save time tafadhali. Muweke apate kwa kukanyaga, tu save time.
Namba ya simu ndio hiyo. Namba ya simu tuko nayo hapa.
Let's save time please, let's save time. Twende mama, twende mama. Ukipata tu kwa kukanyaga unaingia. Twende kazi. Upande huu twende kazi, upande huu twende tafadhali. Tuweke kwa kukanyaga, tuweke kwa kukanyaga tafadhali. Tuweke kwa kukanyaga. Twende, twende mama. Asante, twende,
Hizo ni za Georgina, hizo ni zake zote hizo.
twende. Tunatoa ndani ya pesa, tunatoa ndani ya pesa, twende.
Hiyo ni ya Georgina ndio hiyo.
Twende mama, ukikosa kwa kukanyaga unasimama.
Hizo zote ni zake.
Ukikosa kwa kukanyaga unasimama. Twende mama. Ukikosa kwa kukanyaga, kosa kwa kukanyaga unasimama. Twende kazi, twende kazi, twende kazi.
Pesa
Mwekee pesa apate kwa kukanyaga. Twende, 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 twende. Apate mahali pa kukanyaga, twende.
hapo, si mwingine.
Studio kidogo.
Hiyo ni ya Georgina. Hiyo ni ya Georgina.
Sasa ameishiwa na mahali pa kukanyaga. Shika kidogo, studio, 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 studio. Studio, studio.
Peana dansi pole pole.
Mama amekosa kwa kukanyaga.
Pesa hakuna, simuweke pesa.
Hakuna mahali pa kukanyaga.
Tumekuja kwa ajili ya Georgina, si tulalishe pesa hapa.
Sogea katikati mama, sogea katikati.
Hivyo sasa.
Sogea katikati hivyo. Ehe.
Sasa wekelea pesa hapa.
Mama amekosa kwa kukanyaga. Mwenye ameweka kwenye M-Pesa, ukiweka unainua mkono, tuna nini? Anasonga hatua moja. Yule ana simu anikonfirmie umeweka 100 ama 200? 100. Yule ana simu nikonfirmie tafadhali. Hiyo ni hatua moja.
Sasa mpeki, simpeki.
Hiyo ni hatua moja.
Oh, apepi.
Hiyo ni hatua moja. Haya, mwingine amuwekee kitu, anawekewa pesa atembee nayo mpaka pale mbele. Sasa wale wa kumbeba, mtambeba kama amefika pale mbele.
Oh.
Lakini hapa akitembea lazima atembee juu ya kitu.
Oh.
Mulamwah tukuje hapo tu. Mulamwah tukuje tu. Kuja hapo tu.
Sitembee. Shika, shika, shika. Pesa, pesa, pesa. Pesa ndio wekelea. Ndio hizo zinawekwa. Shika, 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 shika. Shika. Hiyo sasa. Shika hapo pesa. Pesa ndio hiyo. Toa ndugu, toa. Kama umekuja mambo ya Georgina, toa pesa. Sharo muikaribie kumbeba. Pesa ndio hiyo. Hey, shika, Georgina shika. Leo umekuja kulinda. Huyo ni Georgina. Hizo baraka zote hizo. Hizo baraka zote hizo. Hizo baraka zote hizo. Angalia wadada vile wanakupangia pesa. Ona vile wanakupangia pesa. Angalia vile wanakupangia pesa. Angalia. Tengeneza kiti hapo.
Weka pesa, wekelea pesa.
Tunaekelea mpaka apande juu, tunaekelea mpaka apande juu.
Pesa, weka pesa.
Bado hawajafika, bado hawajafika madhabahuni.
Yake ndio yule pale, anaosha mtoto nyumbani.
Tunaweka mpaka afike mbele kabisa.
Sister, kuja.
Tunaweka hadi afike madhabahuni. Twende kazi, twende kazi, twende kazi.
Kuja, sister, kuja. Kuja. Hawezi songa bila pesa. Weka pesa. Mtaka
Weka, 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 iende, weka twende, weka twende.
weka pesa. Weka pesa. Masai anaitwa Masai. Sheila, weka pesa. Weka pesa. Weka pesa, sister ndio huyu yake. Muinulie yeye, muinulie yeye. Sheila.
We glorify your holy name. Oh, none like you. You are wonderful God. Nimekuona ukiinua, nimekuona ukibariki, nimekuona ukifungua. Kwa jina lako sasa natangaza damu ya Yesu, natangaza damu ya Yesu iliyomwagika msalabani inaanza kufanya kazi ndani mwake. Wingu sasa la utukufu limeshikilia maisha yake, wingu la utukufu limeshikilia maisha yake. Kwa mamlaka na nguvu ulizonipa Bwana, inashika mateka maroho za wivu, maroho za ushirikina, nashika umbwa zote, uchawi na uganga, nabomoa zote, inang'oa zote, inang'oa zote kwa jina la Yesu. Natangaza damu yako inachukua nafasi ndani mwake. Mpe sasa kibali katika taifa la Kenya, mpe sasa kibali katika ulimwengu mzima. Popote atakanyaga, wagonjwa watapona, viziwi watasikia, viwete watatembea, kwa sababu ya huduma ambayo umeweka ndani mwake. Na achilia moto wa Yesu unamzingira sasa, wingu la utukufu linamzunguka. Baba, mupe hekima, mupe unyenyekevu, mupe utiifu, mupe uvumilivu siku zote. Baba, atii sauti yako na shike maagizo yako, atembee katika utakatifu wako, nuru yako ikaangaze mbele na nyuma. Baba,
Kwa jina la Yesu.
Sante Adonai, jamii yao wamenyenyekea, wameinua mikono juu yake. Bwana wa mabwana, kupitia kwa GEORGINAH, jamii yao inapona, watoto wake wanapona, kanisa linapona, mandugu zake wanapona kwa jina la Yesu.
Asante.
Ondoa hasira ndani mwake, pepo la hasira pale linakalia katika kifua chake, linalipopozika na kulibomoza, inaling'oa, inaling'oa, inaling'oa katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Meza ambayo inaweza kuandaliwa kinyume na huduma huu, hiyo meza tunapindua, hiyo meza tunapindua, hiyo meza tunapindua, hiyo meza tunapindua, hiyo meza tunapindua katika jina.
Oh Yesu.
Asante Bwana,
Asante Baba yetu.
pokea sifa Bwana, kwa sababu ni zako. Kuanzia leo tunaweka hizi nyimbo wakifu katika madhabahu haya pamoja na mtumishi wako na mke wake uliyewatuma maeneo haya ili mioyo ya watu ikapone. Bwana, tunaziweka nyimbo hizi wakifu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba, na mtu aseme amen. Pigia Yesu makofi jamani. Haleluya. Sasa nyinyi wote uzeni hizi vitu.
Jiguzeni.
Kuza tu, kuza.
Guza tu. Guza tu. Wacheni tuamini na tuombe. Baba na Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo, kama jinsi mtumishi wako ameomba Bwana, twaja tena mbele zako kwa sababu wewe ni Mungu. Twajua ya kwamba kile ambaye hakiwezekani kwa mwanadamu, kwako Mungu wetu chawezekana. Baba yetu, twasonga tena mbele ya kiti chako cha enzi chenye rehema na chenye nguvu nyingi. Baba yetu, tukiomba kwa ajili ya mtumishi huu wako, ulimchagua Bwana wa mabwana na ukaona ya kwamba afaa. Tungemwangalia hapo mbeleni, hatungeona Jehova huduma hii katika maishani mwake, lakini Mungu ulikuwa unamuandaa, na ndiposa siku ya leo, Mfalme mwema, tunafurahia na kusherekea kwa sababu ya huduma hii, Mfalme mwema, ambao umeinua ndani yake. Baba yetu, jina lako likatukuzwe. Twasema ni asante, kama vile mtumishi wako ameomba Baba, atakapoingia kwenye mataifa, tunaomba Apate kibali, milango ikafunguliwe mbele zake, akaimbe sio hapa nchi ya Kenya tu, lakini Baba hata nchi zingine Bwana, kwa maana mfalme wa falme, katika neno watu, katika nyimbo watu wanaokolewa, katika nyimbo watu wanapona, katika nyimbo watu wanainuliwa, katika nyimbo familia zinarejea. Baba, na nipasa mchana jioni ya leo tunasema ni asante. Mkumbuke na ubariki, mkumbuke na utendee, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunasema ni asante. Hakuna jambo lolote ambaye imepangwa juu ya maisha yake Bwana mbaya itakayefaulu, kwa sababu uko pamoja na yeye. Twamfunika na damu ya Yesu, twamzingira na nguvu zako, kwamba Baba ukamlinde yeye pamoja na huduma anayefanya, kanisa analohubiri, ndugu na dada zake, ukawazingire, maana wewe ni mwaminifu. Baba wetu, na nyimbo hizi ambao umempea siku ya leo, mfalme wa falme, pia tunaziweka wakfu katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumeomba na tumeamini. Amen.
Pesa zao huwa tunatangaza tuvichani. Treasurer wetu yuko karibu. Treasurer wetu yuko, simama hivyo hivyo. Unaweza kutuongelesha na mtaongea jina hivyo mpaka mwisho. Sema, unasema pesa.
Bwana Yesu asifiwe. Kikundi ni Shalom Group. Tunapendana, tukiwa na jambo kama hili tunasaidiana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama wana Shalom Group tumesimama na mwenzetu na ako na 4000 kwa simu yake, na simu yetu ya group imebeba 25,800 na bado zingine zinakuja.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Esther Ashimbi. Nampenda Yesu, ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Angela Vicente, nimeokoka.
Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Kwa majina naitwa Sheila Mtakali nikiwa member Pastor Georgina.
Praise God. Kwa majina naitwa Adelaide Mbaya, nikiwa mfanyikazi ndani ya nyumba ya Mungu, tukiwa pamoja na my sister GEORGINAH SITUMA. Mbarikiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi kwa majina naitwa Elizabeth Amenda, nikiwa mtumishi katika nyumba ya Bwana, nafanya kazi kama hii kule Kawangware, na tuko na Georgina, Pastor Georgina kwa kikundi hiki cha Shalom. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Kwa majina naitwa Beatrice Fisher, nimeokoka, nimefurahia kufika hapa. This is our mom katika hii kikundi. We love her and we are happy to be here. Be blessed.
Simuje mmoja pia makofi. Moja, mbili, tatu. Kazi yangu ni hiyo. Basi mimi ni chema, unaweza endelea na huyo kidogo. Mimi ndio chema na hapa na nafurahia kuwa kati ya hawa wamama na naona tunaendelea vizuri. Ukitaka kujoin unaongea na chair lady, ataingia leo anasikia vibaya, lakini ukiongea na mmoja wetu utaingia na inakaribisha wageni. Pesa nadhani tumeambiwa ni ngapi, na mbarikiwe sana. Mtaimba kawimbo? Eh? Wanaimbanga. Pastor, mnataka pastor gani huyo? Jane Rose yuko wapi? Kuja.
Hey! Hey! DJ, kamatia hapo.
Na milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Josephine na Maeso, mimi ni dadake Pastor Georgina. Ananifuata mara sita. Kwa hivyo sisi kwetu ni wengi. Sasa tutaisha, nikisema na mara sita kuna wengine nyuma yake. Sasa mimi nasema pongezi, congratulations kwa dada yetu. Kweli kabisa Mungu amemchagua katikati yetu. Sisi kwetu wote ni Wakatoliki. Hakuna mwenye ameanguka kama Evelyn. Mungu amemchagua. Kumaanisha atainua familia yetu kulingana na maombi ya pastor vile wameomba leo na hata na mahubiri nimefurahia. Mimi mwenyewe natoka kwangu ni Kitale na nyumbani ni Bungoma. Sasa tunatoka wote Bungoma, lakini mimi nimeoleka Kitale. Nilisema nikuje nishuhudie vile dada yangu ana launch CD yake. Hata sijawahi kuhudhuria, leo ni mara ya kwanza.
Amen.
Hata nimekuwa na uoga, nashindwa nifanye nini hata, lakini niko na furaha tu, watu wa huko wako na furaha.
Asante.
Nimefurahia sana ukaribishaji wenu na ninawakaribisha Kitale siku ingine, Georgina walete.
Asante. Tutakuja.
Karibuni sana, watu wako huko wengi, mtawaona mkujeko wengi.
Tutakujako huko. Lazima tuibia 500 hapa juu. Ngoja mama. Mtu ameniibia 500, ongezeni hii tafadhali. Unaweza ongea sasa, mjazeni hii pesa. Kuna mtu ameniibia mahali na siwezi peana pesa nusu.
Kwa hiyo Bwana asifiwe.
Jazeni.
Bwana asifiwe sana. Mimi nina furaha, namshukuru Mungu. Mimi ni mtuku yake Georgina, mimi ni mtoko wao. Licha ya kwamba wakubwa wapo, kuna wenye walitarajia kufika, lakini hali yenyewe haikuweza kuwaruhusu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mimi nipongeze kusema ya kwamba wacha akashikilie mahali pale na Mungu akamtie nguvu na akaweza kusimama, ili tukaone ya kwamba hakika nafasi yake imeweza kusonga mbele. Kwa hiyo tushikane mkono wapendwa, unaposhikana Mungu atafanya jambo. Kwa majina ni Andrew Chemiati.
Haleluya, watu wa Mungu. Jamani, nimewapenda bure. Bwana asifiwe sana. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kunipa kibali kufika mahali hapa, ardhi hii kwenye madhabahu ya Mungu nzuri kabisa ambayo ina upako wa Mungu. Lakini pia namshukuru baba yangu, baba Mungu akubariki sana kwa kumsomea mwimbaji mwenzangu, dada yangu. Mungu akubariki sana. Haleluya. Pia nimshukuru dada yangu mtumishi wa Mungu, amefanya kazi nzuri, anabeba maono ya Mungu na kazi inaendelea. Lakini pia na dada yangu hapa, Mungu akubariki sana kwa kunipokea. Na Bwana Shehe, Mungu akubariki sana. Haleluya. Jamani, mambo yanafanyika ni kwa sababu ya baraka za Mungu. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanaamini kuna baraka za Mungu mahali hapa? Wewe usione mambo yanaenda hapo ukasema ni bure bure tu, kuna baraka za Mungu. Sawa eh? Wanaochafua jina langu sina habari nao. Nipandishie kasauti kidogo kwanza mpendwa. Unaweza ukasimama ukamsifu Bwana ulipo mpendwa. Mimi nimetoka mbali kwa ajili ya kuja kumsifu Bwana mahali hapa. Hebu nipandishie kasauti tena mpendwa. Nipandishie tena tuone. Hebu nyanyua mkono wako tuone mpendwa. Nani aliyebarikiwa na utumishi wa leo mpendwa?
Ona tuko wangapi?
Wawili.
Sasa ili mjue kwamba Georgina ni mtu wa watu, inatakiwa mwige kitu kutoka kwa Georgina. Mimi alinivuna kutoka kwa
Kwangu. Wewe kuipako mambo watu kwa watu uwache.
mama. Alinivuna kutoka kwa nani? Kwa Judy. Sasa hapa sasa tunaona sasa mimi nimepata masista na bado ni shemeji. Sasa tunaona sasa Uluyani kunaendelea kujaa, sivyo? Kaka yangu ametoka Tanzania amemfuata Georgina kwa sababu ya hekima, si ni kweli? Sasa chenye nataka kuambia waimbaji, hata dadi naona aliwaambia madhabahuni kwamba inafaa muwe mnabebana. Hakuna kitu kizuri kama kushikana. Mwenzako anapotokewa na jambo lolote, inafaa mshikane mikono na muache unafiki, kwa sababu nyinyi mmejificha nyuma ya pazia ya black. Mimi nasemanga ukweli, kwa sababu nisipowaambia ukweli hakuna mwenye atakuja kuwaambia zaidi ya sisi ambao tuko wapi hapa. Muwe mnashikana na muache unafiki, na muwe mnapendana.
Sema. Hatupendani.
Mwimbaji anapopatwa na jambo, mshikane mikono kama dadi alivyowahusia, kwa sababu hii dunia tuikanyage polepole, na inafaa mshikane kisawasawa, kwa sababu waimbaji mnakufa kila leo kwa kukosa maarifa, kwa sababu unakuta huyu anajua kwamba mwenzake anapewa sumu, lakini kutokana aongeaji na huyu anaongeza hapo poison yake, mwingine anauawa. Si ni kweli? Juzi mmemzika Ilagosa, si ni sumu alipewa?
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi mpaka waimbaji wameogopa kukula kwenye maeventi kama hizi. Watu wanaogopa. Hata sisi mapasta tutawaogopa, kwa sababu kama mnauana hata sisi hatutakula. Si dadi, si kweli?
Hata mimi si chaguo lako leo nilikuwa naogopa.
Hatutakula hata sisi, kwa sababu kama nyinyi msipopendana, je, sisi mapasta tutasema nini?
Tutamaliza.
Na mtatumaliza. Sasa kinachotakiwa mpendane waimbaji. Amen.
Amen.
Mimi ninawapenda sana na ninawapenda sana na nitazidi kuwapenda. Mtu akiwa na jambo, mimi sirudigi nyuma, kwa sababu nimejifunza kitu kwa ajili mama. Sirudigi nyuma, mimi naitwanga ule wa kusonga mbele. Sijaligi ni kabila, mimi siangalii kabila. Mimi ninajijua mimi ni kabila la Yesu. Kwa hiyo mimi siangaliagi kabila. Nikiitwa ni dadi amesema anaambia mimi ninakuja. Nikiambia ni fulani ana kitu fulani, mimi ninaenda.
Unaenda.
Ili na mimi siku moja ninajua kuna siku nitawahitaji.
Asante kidogo. Sikiliza, ni mpishi mzuri. Akikupikia yako pilau mwana utakula vitole. Akikupikako chapati, anapika chapati inakaa kama pancake mwana. This one, I'm serious. Huyu ndio huwa anapika kwa birthday za mtoto wangu. Event yoyote ukiwa na pre-wedding, uko na harusi, uko na nini, naomba umpatie kazi. She's a very good cook. She's a chef. Let me put it like that, she's a chef. So vile ana support Georgina, I want you to imagine umempea kazi. Kama anakupikia na 50,000, unafikiria atashindwa kutoa 10 akuchangie pia wewe? Now understand mwenye una support ni nani. Support whoever that supports you.
Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita,
Yeah. Yes. 5. 6. Yeah.
saba, nane.
8. Subiri, umesemaje? Subiri, toa hiyo kwanza, toa hiyo kwanza. Leta hiyo.
Nane, nane.
Umesema hii ni ya nani? Hii ni ya Jordan ni 500.
Kwa nyumba lakini ameileta hapa.
Bishop amekataa. Huwezi toa pesa nusu, Bishop amekataa.
Ijae, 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 ijae,
Dadi, naomba baba yangu mzuri wa kiroho unijazilie hii pesa, usiniache dadi kwa sababu wewe ndio baba.
ijae, ijae. Amesema tabia jaza.
Dadi, please nijazie hii pesa. Hii ni 500.
Iko na 500 hiyo. Dalili hiyo 500 jaza. Jaza 500 ingine.
Baba yangu amenijazia 500.
Imefika 9,000. 9,000.
Alafu hapa niko na shemeji.
Anaangalia na macho ya baraka. Ona, anachukua simu.
Sio wimbo, ni pesa ninataka ila.
Namba ya Georgina ndio hii. 0748 60
Tukiendelea kwenda mambo mengine. Ah, daddy. Baba yangu mwingine yuko hapa. Daddy, ninaomba ni support.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Ninaomba ni support. Bado haijafika, nimepeleka pesa mingi tu.
Amebeba. Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Wewe yenye utaniwekea babangu ndio nitaridhika nayo. Ah, babangu ameniongezea 200 kwenye M-Pesa.
Jesus Christ of Nazareth.
Umeniwekea ngapi shemeji?
Daddy anapenda kutoa.
Na ameniwekea 200. Unasikia? Zinaongezeka pesa.
Ananiambia nitoke kwa
Naona imeandikwa launch. So tunaenda kuomba kwa ajili ya keki.
Kipi? Namba ya simu. Nani ako nayo?
Oh. Ninaalika Pastor, tunaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru, ninasema ni asante Bwana. Jehova, tazama ya kwamba kwa mbele yetu Yesu kuna keki Yesu, tunaitakasa kwa damu yako mtakatifu. Tunapoichukua Bwana, watumishi wako Yesu, ukawainue kiroho Jehova, ikatusaidie kimwili. Kwa Yesu nimeomba na kuamini.
Kata, kata usiogope.
Kata.
Kata usiogope.
Kata.
Kata, kata.
Kata.
Kata keki, kata. Kata usiogope.
Kata.
Kata hii si ugali.
Kata.
Hey.
Kata keki sio ugali. Kata keki sio ugali. Kata keki. Kata keki. Kata keki sio ugali.
Haleluya! Nashukuru Mungu. Nilikuwa nalala nikiwasua na wasa nikiwasua yani nikiwasa tu hii siku, lakini Mungu ameshaifanya. Nimewashukuru sana baba yangu, sijui niseme nini na mama. Mungu awabariki sana, na haya madhabahu yapanuke, yapanuke na ufurahi uende Amerika. Nimeshukuru sana kwa vile umenipokea, vile umepokea watu wangu. Nimekushukuru baba yangu na mama. Nimeshukuru sana baba yangu. Mungu awabariki kabisa. Na tuko pamoja. Lolote linafanyika, niambie tu. Tutakuwa pamoja. Marafiki zangu wote, waimbaji wote, wale tuko kwa gurupu wote, watoto, vijana,
Mabrother zangu, dada zangu, waimbaji, mapastors, apostles, bishop. Nasema tu Mungu awabariki. Ila sasa Mungu awabariki. My sister, Mungu akubariki sana kutoka Tanzania. Na kupitia kwa mafuta ya Judy, mimi unaona Judy huyu? Unaona huyu? Angalia hapa. Kuja mama. Huyu msichana anamwitanga mama, naye ananiita mama.
Mimi ni mama yake.
Namheshimu sana kwa mafuta yake ya uimbaji. Maana yeye ako chuo, so natii. Kutii kwa mafuta yake ni juzi nilikuwa State House. Hallelujah. Hallelujah. Huyu alinipeleka na bado tunaenda. Huyu ndiye alinipeleka babangu. Machozi ilimwagika maaskari wakitupigia sharuti. Tukipita Georgina ambaye nilikuwa tu chokora. Tukipita aha, kupitia kwa huyu msichana. Nakupenda sana mama. Mungu akubariki na aendelee kukupea tu hiyo moyo. Hana maringo wala nini. Ako tu hivyo hivyo. Ukimwita anakuja, sijamlipa mimi. Sijamlipa. Haleluya. Amefanya nikajuana na my sister, my in-law kutoka Tanzania na kwa kwetu mpaka nimejuana na brother zangu wako tu hapo na mimi natesekea hapa, sikuwa najua. So Mungu awabariki sana my sister. Kupitia kwao tena nikajua kijana yangu, kuja baba yangu. Haleluya. Hivi karibuni naenda Tanzania. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Huyu ni kijana yangu ambaye tumejuana kwa mtandao kupitia kwa my sister na mwingine waimbaji. Nami natii mafuta. Haleluya. Nami nilipomwambia akasema, baba, mamangu nakuja. Na kaja. Amelala kwa barabara siku mbili. Mungu akubariki babangu. Ukirudi Tanzania, mwambie Kenya tunawapenda sana. Kwanza Tanzania mko na heshima, si kama Kenya sisi, si ndio? Lakini si wa AG. Haleluya. Si ndio? Sisi tuko na heshima mamangu. Tuko na heshima. Haleluya. So naenda Tanzania kupitia kwake.